Kwingineko, katibu wa idara ya jinsia na usawa Ann Wang'ombe amewaonya wakulima na wafanyabiashara dhidi ya kuuza vyakula visivyouzwa kwa kutumia kemikali hatari, akisema kemikali hizo zimechangia ongezeko la ugonjwa wa saratani. Alikuwa akizungumza baada ya mazishi ya mwanamume mmoja aliyefariki kutokana na ugonjwa wa saratani huko Limuru. Wang'ombe alisema kwamba Wakenya wawe waangalifu kuzingatia usalama wa vyakula wanavyotumia.
Our citizens, please go for early screening, because the moment this illness is detected early, it can be cured. There are those types of foods that are said to be accelerating or that are accelerating this illness. We are asking that we avoid those foods, we avoid any lifestyle that might accelerate this illness.
The government, we need to find out the pesticides which are being used on food in the shambas. Are we sure it is the right chemicals? Because we all go picking this food from the stores. It looks very nice, the sukumas, they're from the tomatoes. And then we are also not sure. When, for example, my goats get vaccinated, I am told to take a month before you eat that goat. When then we buy them in the market, are we all observing all those things? Because there is an issue to do with integrity of us Kenyans.